Walikuwa wanajiuliza kwamba Twanga iko vipi. Mimi sina mengi ya kuzungumza kama alivyosema Msafiri Diouf. Mkurugenzi pamoja na mwenyekiti wameshazungumzia kuhusiana na hili swala letu la Twanga Forever. Kwa hiyo mimi upande wangu napenda kuwakaribisha tu washabiki wale waliokuwa wanauliza kwamba Twanga album inatoka lini. Ndio hiyo sasa, muda umewasili, tarehe 17 ndani ya Gwambina Lounge. Tarehe 6 waje kuona pale, waje kusikiliza na kuona kitu gani tunachokifanya, kwa sababu tulivyojipanga watu wengine hawajui jinsi tulivyojipanga, tumejipanga vipi. Kwa hiyo vingi watakuja kuviona tarehe 6, alafu tunamalizia na tarehe 17. Kwa hiyo ningependa kuwakaribisha sana. Mimi binafsi katika hii album nimetengeneza nyimbo mbili. Nimetengeneza nyimbo mbili katika hii album. Nafikiri kutokana na umoja wa Twanga Pepeta na jinsi ya mapendo na upenzi wa wanamuziki wenzangu, basi wamenipa upendeleo wa nyimbo mbili. Nyimbo yangu ya kwanza inaitwa Chombo ya Fundi. Jamani, mbona hiyo Twanga Pepeta, hiyo chombo ya fundi hailali kwa njia, Twanga sugu chombo ya fundi hailali kwa Asha Baraka chombo ya fundi hailali kwa njia, Luiza Mbutu chombo ya fundi hailali kwa njia.
Chombo ya fundi hailali kwa njia hiyo, chombo ya fundi hailali gereji hiyo, chombo ya fundi hailali kwa njia hiyo, chombo ya fundi hailali gereji.
Tunauliza watatuweza wapi sie? Oh, tulianza zamani sie. Hiyo ndio chombo ya fundi hiyo. Nyimbo ya pili inaitwa Dr. Ruby. Ni wimbo ambao umekaa kwenye mandhari ya kimapenzi, watu ambao wameoana, wanaishi vizuri, walipendana toka nyuma huko mpaka wakafika hatua ya kuoana. Ndugu yangu naye anaitwa Alidi Chokora akaja na wimbo unaitwa Mbea. Kwa hiyo yani kwa mfumo wa sasa hivi jinsi ya maisha yalivyo ndio tunavyoenda navyo sisi Twanga Pepeta. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha tarehe 6, vile vile tarehe 17 kwenye jambo letu Twanga Forever, na hii itakuwa Twanga Forever haswa kwa sababu sasa hivi hakuna kuondoka mtu hapa. Hapa haondoki mtu. Namwambia kabisa Mama Asha hapa mwenyekiti, haondoki mtu. Unao wao, hii ni mizigo yako hii mpaka mwisho. Kwa hiyo karibuni sana washabiki, karibuni sana wanahabari, muweze kuendelea kutusupport, muweze kuendelea kusupport Twanga Pepeta. Tunatoa shukrani nyingi sana kwenu nyinyi. Asanteni.
Weje leo nipakazie, unieleze kwa kirefu we dada, keti chini kisha unihadithie, unifahamu sikufahamu we dada, iweje leo nipakazie, unieleze kwa kirefu we dada, keti chini kisha unihadithie.
Unanifatafata, unaniganda kama kupe.
We.
Sema ni nini unataka, ama pesa zangu nikupe, sikuelewi. Mwenzako nina wivu wa mapenzi. Bwana tusicheze bwana. Ni vipande vipande.
Namona sina time wala sina muda, nilikosea namba kuja kwako weka. Usiniseme na kuniponda vibaya mbele ya shoga zangu na marafiki zako, shika zako nami nishike 50 zangu, iweje leo nipakazie.
Ulivyoona nimekupotezea, ukaamua kunifuatilia. Nia yako haikuwa njema, nigombane na familia. Oh,
Oh,